Jesus someday. I got my mind made up, and I won't turn back.
Nitaenda kumwona Yesu wangu siku moja na sitarudi. Nimeamua
I'm going to see my Jesus one day.
nitakuja kumwona Yesu wangu siku moja.
Amen. Praise the Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. I made up my mind to go God's way the rest of my life.
Huyo mwimbo unasema nimefanya uamuzi kwenda na Bwana Yesu njia nzima.
Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. You got to have a made up mind.
Asante Yesu. Inabidi uwe na akili, ufahamu ulioamua.
Hallelujah. I'm Elder Cosman E.
Haleluya.
Sims,
Na mimi Mama Felicia Buke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry, ambako Yesu ni Bwana.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry, where Jesus is Lord. Hallelujah.
Haleluya.
This is part 3 of our lesson.
Hii ni sehemu ya tatu ya somo letu.
Hallelujah. Gird up your mind.
Funga nira ya fahamu zako.
And what's written in the Word of God for our instruction.
Imeandikwa kwenye neno la Mungu kwa ajili ya maelekezo yetu.
Gird up your pure mind.
Yaani funga akili yako iliyotakaswa,
Your pure mind, your clean mind. That's what it means.
akili yako safi, ndio maana yake.
When God fills you with the Holy Ghost,
Mungu akikujaza na Roho wake Mtakatifu,
He make all things new.
anafanya mambo yote yanakuwa mapya.
Amen. He give you a clean mind.
Anakupa akili fahamu iliyotakasika safi.
Now, what you do with it after he clean you up, that's another situation.
Ni nini utafanya na hiyo akili akishaitakasa? Hiyo ni swala lingine tena.
It's things that you're going to have to do to maintain that clean mind.
Kuna vitu utapaswa kufanya ili kuhifadhi ile akili baki kuwa safi.
A floor, hallelujah, that is not clean daily is dirty.
Yaani ukiona sakafu ambayo haijasafishwi kila siku inachafuka, inakuwa chafu.
Amen.
Amen.
If it get any debris,
Ikiwa na vumbi yoyote ile,
if it get any type of moisture or wetness from, or any type of food hit the floor,
ukiona labda kuna chakula unyenyevu fulani umeanguka hapo chini,
in your mind, you're right, what you want to do, you want to clean the floor.
akilini mwako unachotaka kufanya ni kusafisha hiyo sakafu.
If food hit the floor,
Kama chakula kikianguka,
bugs may arise.
wadudu wataweza kutokea.
You may slip on
Unaweza ukatereza,
it. Amen. Spots may occur.
madoa yataanza kutokea pale,
Amen. But and it's not suitable. It's not something that you will want your guests to see.
wala sio kitu utataka wageni wako waone.
But if you mop the floor, if you put oil or something on to shine your floor,
Lakini ukipiga deki vizuri, ukaweka polish vizuri kung'arisha sakafu,
hallelujah, it will make the whole room light up.
itafanya yani chumba kizima kitang'aa.
A clean wood floor,
Yaani sakafu iliyokuwa safi ya mbao
or a clean marble floor.
au sakafu ya marble
Hallelujah. It makes the home look beautiful.
inafanya nyumba inakuwa nzuri, inapendeza.
Hallelujah.
Haleluya.
You can have on dirty clothes.
Unaweza kuwa na nguo chafu,
Hallelujah. You may not be able to see the dirt if it's dark.
inaweza usione uchafu kama kuna giza,
But if you have on some shoes that are well polished,
lakini kama una viatu vimepolishiwa vizuri,
it will give the impression that you're clean.
utadhania kwamba ni pasafi.
Amen.
Amen.
Somebody would assume, even from a distance, that you're well dressed or that you're okay.
Mtu anadhania uko sawa tu, uko sawa.
Amen.
Amen.
Amen. That because they rationale that in their mind.
Kwa sababu akilini mwao wanaona hivyo.
Amen. And in having a sober mind,
Na ukiwa na fahamu iliyotakaswa,
having a clean mind,
ukiwa na fahamu iliyo safi,
this is what God gives you.
hiki ndio Mungu anachokupatia.
Read 2 Timothy
Hebu tusome Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo,
verse 1, correction, 2 Timothy chapter 1, verse 7.
waraka wa kwanza Timotheo sura ya kwanza mstari wa 7.
Praise God.
Asante Yesu. Mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
For God, hallelujah, for God have not given us the spirit of fear, the spirit, not a spirit, but the spirit of fear.
Kwa maana Mungu hakutupa, yani ile roho ya hofu.
Amen. There's a spirit of fear.
Amen. Kuna roho ya hofu.
There are many spirits in the world.
Kuna roho mbalimbali za kila aina hapa duniani.
But God is acknowledging that fear is a spirit.
Mungu anatutambulisha hapa kwamba hofu ni roho.
And the devil, he thrives on fear.
Na shetani anapenda sana kutumia hofu.
What you fear is what you reverence.
Kile unachokiogopa ndicho unachokiabudu.
Your fear should be of God.
Samahani, kile unachokiogopa ndio unachokiheshimu.
Because, hallelujah.
Yako, hofu yako, sorry, I was clarifying.
Continue. Continue.
Hofu yako inapaswa iwe kwa Mungu, kwa Bwana.
God delight in them that fear him.
Bwana hufurahishwa na wale wanaomhofu.
Let me make it clear. The Lord delight in them that fear him.
Ngoja niweke wazi kabisa, Bwana sio Mungu, Bwana anafurahishwa na wanaomwogopa.
Because there are people, if you say God, they'll put whatever God they worship in that place and make in their mind as a what? Well, I'll agree with that. But we talking about the word of the Lord, because he is King of Kings and Lord of Lords.
Yaani imebidi niweke sawa kwa sababu nikitumia neno Mungu watu watadhania nazungumzia Mungu wao yoyote yule, Mungu wao anayemwabudu. Lakini say the last part of it.
That he is King of Kings and Lord of Lords.
Yeye ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana.
Amen.
Amen.
And God has given him a name above every name.
Na Mungu amempa jina juu ya majina yote,
That at the name of Jesus every knee shall bow
kwamba kwa jina la Yesu kila goti litapigwa,
and every tongue shall confess that Jesus is Lord to the glory of God the Father.
kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
But God has not, hallelujah, God has not given us a spirit of fear, but of power and love and of a sound mind.
Mungu hajatupa roho ya hofu, bali ya nguvu na akili iliyotimamu, mamlaka na akili iliyotimamu.
So again, we were talking earlier in the lesson and walking in strength,
Tulikuwa tunazungumzia mwanzo wa somo ya kutembea katika nguvu,
walking in power.
kutembea katika mamlaka, kuenenda katika mamlaka.
This is what happened when your mind is on the Lord. Hallelujah.
Hiki ndio kinachotokea akili yako ikiwa kwa Bwana.
This is what happened when he give you the Holy Ghost, his Holy Spirit.
Hiki ndio kinachotokea akikupa Roho wake Mtakatifu.
He don't give you a spirit of fear,
Hakupi hofu, roho ya hofu, bali ya nguvu,
but a power, amen, of love, of a sound mind.
upendo na akili iliyotimamu.
He give you a sound mind, a sober mind, a clean mind, a pure mind, a holy mind.
Anakupa akili iliyotimamu, akili iliyotimamu, akili safi, akili iliyotakaswa, akili iliyotakatifu.
Let this mind be in you as also in Christ Jesus.
Wacha akili hii iwe kwako wewe kama ambavyo iko ndani ya Kristo.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This mind be in you.
Yaani akili hii ikiwa ndani yako.
Amen. To live holy, to be righteous.
Amen. Kuishi kwa utakatifu, kuwa mwenye haki, kuwa na upendo, kuwa mnyenyekevu.
Amen. To love, to be meek, to be humble. Amen.
Amen.
In the 19th chapter of Acts,
Matendo ya Mitume 19.
there were some disciples of John the Baptist.
Kuna wafuasi wa Yohana Mbatizaji.
And Peter, Apostle Paul had met them.
Mtumishi Paulo akutana nao,
And he asked them a question.
kawauliza swali,
Have you received the Holy Ghost since you believe?
mmepokea Roho Mtakatifu baada ya kuamini?
They said, we don't know what the Holy Ghost is.
Wakasema hawaelewi Roho Mtakatifu ni nini.
And Apostle Paul said, of what were you baptized?
Akawauliza swali lingine, mmebatizwa kwa nani?
And they said, we have the baptism of John.
Wakajibu, sisi tuna ubatizo wa Yohana.
Apostle Paul said,
Mtumishi Paulo akawaambia,
truly, John the Baptist did baptize unto repentance.
kweli Yohana alibatiza katika toba,
But he made it clear
lakini akaweka wazi
that he should follow him that, hallelujah, go after and follow him that cometh after him, which is Jesus Christ.
akaambiwa mfuate anayekuja baada yake ambaye ni Yesu Kristo.
And when they heard that,
Waliposikia hayo
they had reason in their mind
wakaamua katika akili zao na katika mioyo yao,
and reason in their heart. And remember what John the Baptist said concerning Jesus being the Lamb of God and following him.
na wakakumbuka yule Yohana Mbatizaji alivyosema kwao.
And remember the testimony of John the Baptist where he said, I indeed baptize you with water, but he will baptize you with the Holy Ghost and with fire.
Akasema mimi nawabatiza kwa maji, lakini yupo anayekuja baada yangu atakayebatiza kwa moto na Roho. Repeat that. In baptize, but the one behind me will baptize you in.
That Jesus will baptize you with the Holy Ghost and with fire.
Yesu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Nitaka niwe nimesema kwa usahihi.
So when Paul witnessed to them
Paulo alikuwa shuhudia kwao
as to what John had told them in following Jesus,
ambacho Yohana alichowaambia kuhusu kumfuata Yesu.
the scriptures say they agreed to be baptized in Jesus' name.
Maandiko akasema walikubali kubatizwa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And Apostle Paul laid hands on them.
Mtumishi Paulo akawekea mikono
And hallelujah, with the anointing that he had,
kwa upako ule aliokuwa nao,
they received the Holy Ghost and spoke in tongues and prophesied.
wakapokea Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha na wakaanza kutabiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Tongues is for a sign that you got it.
Ndimi ni dalili kwamba umepokea.
Amen.
Amen.
You said, well, I haven't spoken in tongues. Believe God for it and you will.
Unaweza ukasema hujawahi kunena kwa lugha. Mwamini Mungu na jitakase, jitayarishe, mwamini Mungu, kuna siku atakujaza kwa kiwango.
We talking that which is spirit.
Kuwa katika toba na maombi.
That which is spirit.
Tunazungumzia kitu cha kiroho.
Jesus said, that which is spirit is spirit.
Yesu alisema kile ambacho ni roho ni roho, kile ambacho ni mwili ni mwili.
That which is flesh is flesh. Marvel not, you must be born again.
Yaani msishangae, mnapaswa mzaliwe mara ya pili.
Hallelujah. I'm talking about having a made-up mind.
Haleluya. Nazungumzia mtu mwenye uamuzi, yani aliyoamua fanya uamuzi
Being able to process what's right and what's wrong.
kuweza kutambua nini chema nini kibaya,
Even concerning your own soul.
hata kuhusiana na roho nani nafsi yako mwenyewe.
In the 10th chapter of Acts, when Peter was witnessing in the house of Cornelius,
Kwenye sura ya 10 ambacho Petro alikuwa anashuhudia katika nyumba ya Kornelio,
God had drew him there.
Bwana alimpeleka pale.
There were many Gentiles there.
Kulikuwa kuna mataifa, watu wa mataifa ambao sio Wayahudi pale,
And they heard the witness and testimony of Apostle Peter.
wakasikia ushuhuda wake Petro,
And they began to speak in tongues and magnify God.
wakaanza kunena kwa lugha na kumsifu Bwana,
They began to glorify God.
wakaanza kumsifu, kumuinua Bwana,
Hallelujah. And they had received the Holy Ghost, the Spirit of God.
na wakapokea Roho Mtakatifu wa Mungu.
And Peter, being with the Jews that were with him,
Na Petro akiwa na Wayahudi waliokuwa nao
he said, can we forbid them water?
akauliza tu, wanapaswa kuwanyima maji?
They have the Holy Ghost just like we do.
Wana Roho Mtakatifu kama ambao sisi tunaye.
And he commanded them to be baptized in the name of Jesus.
Na akawaamuru kubatizwa kwa jina la Yesu.
So you can receive the Holy Ghost first, but you got to be baptized in Jesus' name for the remission of your sins.
Kwa hiyo unaweza kupokea Roho Mtakatifu kwanza, lakini unapaswa ubatizwe kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi.
You might be a baptized believer in Christ Jesus.
Inawezekana ukawa umebatizwa kwa jina la Yesu,
You say, oh, well, I got enough. No, you let us go on to perfection.
unasema ninayo ya kutosha. Hapana, twende tukamilike, usije kaambiwa hujaokoka sawa sawa.
Jesus said water and spirit to enter the kingdom of God.
Yesu alisema maji na Roho kuingia ufalme wa mbinguni, maji na Roho kuona ufalme wa mbinguni.
Water and spirit to see the kingdom of God. Amen. Tarry till you be endowed with power from on high, Jesus said.
Yesu alisema subiri mpaka mtakaopata nguvu kutoka mbinguni.
Tarry means to wait.
Kutari ni maana ni kusubiri.
So as you sanctify yourself, separate yourself from the world,
Unapojitakasa, jitenganishe na mambo ya ulimwengu, achana na dhambi.
dedicate and consecrate yourself unto the Lord and His Word,
Wewe jitumia muda wako katika kwa Bwana kwa neno lake.
and believe in God for His promises of salvation,
Mwamini Mungu kwa ajili ya ahadi yake. Funga, omba, mlilie Bwana, acha yote, utapokea Roho wa Mungu.
you will receive the Holy Ghost.
Acha yote, kuna gharama, acha yote.
Amen. If your heart is right. A lot of people don't receive the Holy Ghost because they got one thing that they won't let go on their heart.
Watu wengi hawapokei Roho Mtakatifu kwa sababu kuna kitu angalau saa ingine kimoja tu ambacho wanakamata moyoni mwao au katika maisha yao,
They got one thing that they have rationale in their mind that is right when it's wrong.
akilini mwao wanajua hicho kitu ni sawa tu, hamna shida, wakati ni makosa.
Well, I'm going to hold on to it. I ain't getting married.
Hamna shida hapa, Mungu atanielewa.
I'm going to hold on to my boyfriend. I'm going to hold on to my girlfriend.
Mimi siolewi, nashikilia huyo mchumba sijui,
Or I ain't gonna. I love to drink. I love to smoke.
napenda pombe kidogo, kuvuta.
But I know he said don't defile his temple, but I'm not drinking a whole lot.
Tumeambiwa tusinajisi hekalu la Roho Mtakatifu.
I'm not smoking a whole lot.
Sinywi sana sana, napenda hiyo sijui bangi hiyo.
You know, I like my wacky weed. I ain't nothing. I can still love God. Or ain't nothing wrong with hallelujah, being of the same sex with somebody and they make excuses for sin.
Hakuna ubaya kwa yani dhambi za kila aina
And it hinders them from receiving the Holy Ghost.
Inawazuia kupokea Roho wa Mungu.
Remember in the scriptures it said, hallelujah, be ye holy, for it's written, be ye holy, for I am holy, saith the Lord.
Mambo madogo sana mengine. Kuweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu. Fanya, I'm saying let them do research on their own from the word of God and learn anything that is out there about holiness, because you will be judged by it.
Amen. Oh, yes, yes. Amen. The Lord said, if you seek me, you will find me.
Let me say in Swahili. Tafuta fahamu kupitia neno la Mungu hili na tafuta kila aliyefundisha kuhusu utakatifu, kwa sababu utahukumiwa kwa kila kilichofundishwa.
Amen.
Amen.
Let's go to Romans
Romans 8.
8 chapter, verses 26 through 28. I would like you to read, let's start with 26, and it's right, read them individually.
Warumi 8 tusoma 26.
26, please.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Likewise, the Spirit also helpeth our infirmities, our sickness.
Amen.
The Spirit of God help our sickness. Say that.
Amen. Yaani Roho wa Mungu hutusaidia udhaifu wetu, magonjwa yetu.
For we know what we should, hallelujah, we know not what we should pray for as we ought, but the Spirit itself make intercession for us with groans, hallelujah, which cannot be uttered. The Spirit, when you may be sick,
Inawezekana ukawa unaumwa,
and you're saying, help me, Lord.
nisaidie Bwana, rehema Bwana, nakupenda Yesu.
Mercy, God. I love you, Jesus. Begin to worship God.
Anza kumwabudu Bwana, anza kumsifu Mungu.
Begin to praise God. Paul and Silas was thrown into jail.
Paulo na Sila walifungwa jela,
They were chained down.
walikuwa wamefungwa minyororo, hawawezi kusogea.
They could not move. But they began to sing songs and praise God and pray.
Wakaanza kuimba nyimbo na kumsifu Bwana na kuomba.
God heard it and opened all the prison doors.
Mungu alisikia, akaguswa, akafungua milango ya gereza na minyororo ilivunjika.
Hallelujah. The victory is in the praise. When you can't do anything, I say if I can't do nothing but blink, if I can't move my arms and my legs and my body can't move, if I can do anything but blink, I'm going to do that and give God glory.
Kama huwezi kufanya chochote, huwa napenda kusema kama siwezi kufanya chochote isipokuwa tu kufanya hivi tu na macho yangu na kope, nitamsifu Bwana.
Some people are laying in hospital beds paralyzed,
Kuna watu wamelala hospitali wameparalyze,
but their mind is active.
lakini akili zao zinafanya kazi kabisa, ziko timamu,
They can hear everything. They can see, but they can't respond.
wanasikia kila kitu, wanaona, hawezi kuongea. Hiyo kama aina ya stroke.
Some have been operated on in that state,
Mwingine amepasuliwa, bahati mbaya nusu kaputi ya kufanya kazi, kapasuliwa hivyo, hawajui kwamba yuko anasikia.
where doctors were unaware that they were conscious.
Yuko kila kitu.
Amen.
Mateso ya ajabu sana. Kuna watu wanapitia hiyo.
If I can't do nothing but think, sometimes your pain is so great
Kama siwezi kufanya chochote, saa nyingine maumivu yako ni makubwa, unachoweza kusema ni nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, rehema Bwana, Bwana ninakupenda.
that all you can do is say, help me, Lord. Help me, Jesus. Mercy, God. Lord, I love you. But most of the time, help me, Jesus.
Zaidi ya yote nisaidie Yesu.
They that call upon the name of the Lord shall be saved, naturally or spiritually.
Wale wanaolitia jina la Bwana wataokolewa kimwili na kiroho.
The Lord is an ever-present help in time of trouble.
Bwana ni msaada wa daima, wa milele, wa karibu wakati wa taabu.
In infirmities, he said, I send my word that you be healed.
Na katika magonjwa anasema natuma neno lako ili ukaokolewe.
If you can put on a song of praise, even if you don't know any praise song, put some gospel music on.
Ukiweka nyimbo ya sifa, hata kama hujui nyimbo zozote za kusifu, weka mwimbo wa Injili wa kuabudu, wa kusifu.
Put some word on when it comes down to the New Testament and his blood.
Weka mtu anayehubiri neno la Mungu, Agano Jipya, Agano la Kale.
Let it play throughout your house. It may not be just your sickness. It may be that you have an enemy in your home that you got to get out.
Inawezekana sio ugonjwa wako, labda una adui ndani ya nyumba unapaswa kumtoa.
The devil may be dwelling in your house,
Shetani anaweza kawa anakaa katika nyumba yako,
and he hates the praises of the Lord.
anachukia sifa za Bwana.
He hates the when you put on praise and worship, when you're praying unto the Lord, when your mind is on Jesus, he said, I got to get out of here.
Unapoweka sifa na kuabudu, unamuomba kwa ajili ya Bwana, akili yako kwa Yesu, anasema hapa natoka, kai hapa,
Why? Because your power is increased.
kwa maana nguvu yako imeongezeka.
That God will answer your prayer, and the anointing, God will put a hedge around you and your home, and the Holy Ghost fire will burn them demons.
Yaani Mungu ataweka uwigo wa moto pale, na Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu utawachoma mapepo yale, atayatoe.
That's how you resist the devil, and he will flee.
Ndivyo unavyompinga shetani na atakuacha.
Praise God.
Ndivyo sifa ziende kwa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But people won't do it.
Watu hawafanyi hivyo sasa, hawataki.
There's your medicine, the Word of God, the Holy Bible, but you won't take it.
Dawa hii hapa, neno la Mungu ili hapa, neno takatifu ulitaka kulichukua.
But then when you get sick or somebody, or you get to the point that you're looking death in the face,
Ukiumwa, ukiona wakati umefikia mauti hii hapa usoni,
then all of a sudden you remember you got a God.
ghafla unakumbuka kumbe saidia Mungu, ni kama Bwana.
Oh, help me, God. Oh, help me, mercy, God. Oh, Lord.
Oh Bwana, natumaini Bwana atanitendea njia, atanitengenezea njia.
Oh, I hope God worked it out. Or go to all these other people, or pray for me.
Au unaenda kuanza kuambia watu, hebu niombee,
No matter what faith you are, pray for me, pray for me. But you won't pray for yourself.
niombe, niombee. Au wewe ujiombee mwenyewe.
You got to save yourself from this untoward generation.
Unabidi ujiokoe na kizazi hichi kiovu.
And the only way you're going to save yourself is in the name of Jesus.
Na njia yoyote yani ya uhakika ya kujiokoa ni kwa jina la Yesu.
Acts 4:12.
Matendo ya Mitume 4:12.
There is no other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Hakuna jina lolote liwalo waliopewa wanadamu tuokolewe isipokuwa jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Likewise, I want you to read 27, please.
27, 27, tasoma kwa jina la Bwana. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Romans 8:27. And he that searches the heart, which is the Lord.
Yani Bwana huyo.
God searches our heart.
Bwana huchunguza mioyo.
Knoweth what is the mind of the Spirit. Amen.
Amen.
The mind of the Spirit. Remember what I said, that we have the mind of Christ, the mind of the Spirit, the mind of the Holy Ghost, where God dwells.
Yeah. Tuna ufahamu wa Roho, wa Roho Mtakatifu, ambako moyo Roho wa Mungu anaishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. See, I'm taking the time to teach.
Haleluya. Nachukua muda kufundisha.
Taking the time is my heart and my desire that you learn, that you know, that you're persuaded.
Moyo wangu, nia yangu ni kwamba ujifunze, ufahamu,
The Bible says we persuade men
ushawishiwe. Yaani neno la Mungu linasema tunawashawishi wanadamu kuja kwa Yesu.
to come to Christ. We're trying to persuade you that this Holy Spirit, this Holy Ghost that we have is good.
Tunajitahidi kushawishi kwamba Roho Mtakatifu tuliye naye ni mwema, inakuja na faida,
That it comes with benefit. That it'll get you, hallelujah, not only get you your sins forgiven, but will get you from earth to glory.
itakutoa kutoka hapa mbinguni kwenda kwenye utukufu.
Hallelujah. That will get you from earth to heaven.
Samahani, hapa duniani kwenda kwenye utukufu. Nisamehe Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
With the promise of eternal life.
Tukiwa tumepewa ahadi ya Roho Mtakatifu, neno hili la Mungu
That's what God gave us when he died on Calvary.
ndicho Bwana alichotupatia alipokufa msalabani.
He made a way through his blood.
Alitengeneza njia kupitia damu yake.
He made a way through his sacrifice.
Alitengeneza njia kupitia kafara ile aliyoitoa.
He made a way for you and me.
Alitoa njia kwa wewe na mimi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he that searches the hearts knoweth what is the mind of the Spirit, because he made intercession for the saints. He made intercession for us according to the will of God. Amen. God, and we talk about intercession when it came to our infirmities as well. Remember, he sent, it's written, I send my word that you be healed.
Vile anatuombea Roho wa Mungu kwa magonjwa mbalimbali, kwa maana kwenye neno lake amesema anatuma neno lake ili atuponye.
Whether it's of a natural infirmity
Inawezekana ni ugonjwa wa kimwili
or one, hallelujah, of sin,
au ile ya dhambi, ugonjwa unatokana na dhambi ambacho ni wa kiroho.
which is spiritual. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Read 28, please.
28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
And we know that all things work together for the good of them that love God.
Tunajua yani yote.
To keep, hallelujah, to them that are called according to his purpose. All things, whatever it is, if you love God,
Kama unampenda Bwana,
not some things going to work, all things going to work.
sio baadhi ya mambo yataenda sawa, yote yataenda sawa.
You're going to see blessings.
Utaona baraka.
It ain't no curse being no Christian.
Sio ni laana kwamba eti kuokoka ni laana, ni baraka kubwa sana.
It's a blessing. But the world wants to, hallelujah, give a perception that it's gloom and doom being a Christian.
Lakini ulimwengu unataka kufanya kama vile yani ni kitu kibaya, Napitia mambo magumu sana.
Oh, woe is me, I'm going through so much. Trouble don't last always.
Shida haidumu milele.
You're going to have long suffering.
Utakuwa na mateso wakati fulani.
Long suffering is things that you're going to encounter from day to day, different situations, different troubles and so forth. But God will give you an answer for it.
Matatizo na changamoto ni sehemu ya maisha, tutakutana nayo siku na hadi siku, hapa na pale.
God promised us joy.
Lakini Mungu ametuahidi furaha, ametuahidi imani, amani.
The Lord promised us peace. Ain't everything gloom and doom about being a Christian.
Sio mambo yote eti ni ya huzuni na
Being a Christian comes with benefits.
ya shida. Kuja kuwa Mkristo inakuja na faida,
It comes with power, love, and a sound mind.
nguvu, upendo na akili iliyotimamu
And also a ticket, hallelujah, of eternal life.
na tiketi ya uzima wa milele, kuepuka moto wa jehanamu, uzima wa milele katika jina la Yesu.
Eternal life. Eternal life. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us go, hallelujah, to John,
Twende waraka wa kwanza wa Yohana.
1 John 2, chapter 2, verse 6. And I'm going to read it first while you find it.
Amen.
It said, he that saith he abideth in him, in Christ, ought himself also to walk.
Yes.
Amen. If you say you abide in Christ, you are in Christ Jesus as a Christian, you ought to walk like Jesus. You ought to talk like Jesus.
Kama anasema uko ndani ya Yesu, inabidi uenende kama Yesu alivyoenenda na uongee kama Yesu alivyoongea.
Amen.
Amen.
And you got to live like Jesus, holy.
Na inabidi uishi kama Yesu kwa katika utakatifu,
Even as he walked, the scripture says.
kama ambavyo yeye alivyoenenda.
Read that, please.
Waraka kwanza wa Yohana 2:6, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
And in walking like Jesus, you got to have a made-up mind to want to walk in his direction.
Na katika kutembea kama Yesu, inabidi uamue kwamba unataka kutembea kumfuata yeye.
Amen. For Apostle Paul says,
Mtumishi Paulo alisema,
follow me as I follow Christ.
nifuate mimi jinsi ninavyomfuata Yesu.
Amen.
Amen.
And those traditions in the church
Na zile kawaida na taratibu kanisani pale, mambo uliyofundishwa,
and those things in which you were taught, the sound doctrine in which you learned,
yaani imani ya kweli uliyojifunza,
he said also keep that.
amesema pia itunze hiyo, hifadhi hiyo.
That's that good thing he wants you to keep by the Holy Ghost.
Hicho ni kitu chema, nataka ukihifadhi, ukitunze kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Sound doctrine.
Imani, yani imani, mafundisho yaliyo mema, yaliyo sahihi.
Amen. Praise the Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Romans 8:1.
Warumi 8:1. Nitasoma katika jina la Bwana.
8 and 1. I want you to read 8 and 1, and I want you to read verse 2 too.
Amen. Nitasoma 1 na 2. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru, mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Therefore there is now no condemnation. Condemnation is sin.
Yaani adhabu ni kwa wale walio na dhambi.
To them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. There's no sin in the... You said, well, if I cuss, if I say something, isn't that sin?
Kama nisema neno sio sawa, ni dhambi.
Yes, it is sin. But God gives you, He gives you a way of making it right, making that which is unrighteous, righteous.
Mungu amekutengenezea njia
And what is that?
jinsi ya kutengeneza toba.
Repentance. Lord, I'm sorry.
Bwana nirehemu, nisamehe, nimesema neno lisilofaa.
Have mercy on me. Amen. Amen. Because remember, there's a war between the flesh and the spirit.
Kumbuka kuna vita kati ya mwili na roho.
Whenever you get a chance, read the 7th chapter,
Ukipata nafasi soma sura ya 7 Warumi.
hallelujah, of Romans, where Paul said, woe is me, when I would do good, evil is present.
Paulo alisema, yaani anasema ni vita, akitaka kufanya jema anafanya kibaya.
Amen. Who would deliver me from this situation of sin? Where he will want to do good, evil is present because of the flesh.
Ni nani nataka kutenda mema sababu ya mwili.
Amen. And we're going to talk about the flesh and what the mind decides to do with the flesh,
Tunazungumzia mwili na hii ya ufahamu, akili inayojaribu kufanya kuhusiana na mwili.
and why it's important that your mind be on Christ.
Kwa nini muhimu kwamba akili yako iwe ndani ya Kristo?
But there is no sin, there is no condemnation to them that are walking in the Spirit and not the flesh.
Hakuna hukumu kwa wale wanaotembea katika mwili na roho na sio mwili.
For the law of the Spirit of life is in Christ Jesus. Amen.
Amen.
Hallelujah. The Lord came that we would have life and have it more abundantly.
Amen.
Say that please in Swahili.
Bwana amekuja ili tuwe na uzima, tena uzima wa milele.
Amen. And have made me free from the law of sin and death. Amen.
Amen. Imetufanya tuwe mbali na sheria ya dhambi na mauti.
As Christians, we have liberty in Christ Jesus.
Kama Wakristo tuna uhuru katika Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. I want you to read verse 4, 8 and 4, and 8 and 5, please.
Tasoma 4 na 5. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusio enenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Amen. Flesh cannot please God.
Mwili huu hauwezi kumpendeza Mungu.
Walking in the flesh cannot please Him, only but the Spirit of Him that He recognizes and that He will acknowledge.
Ni Roho wake tu anayetambua ndio ataifahamu, ataitambua.
Amen. That Romans 8 and 4, that the righteousness of the law might be fulfilled in us who walk not after the flesh, but after the Spirit.
Amen.
For they that are after the flesh do mind the things of the flesh.
Amen. Amen.
They're persuaded in their mind to do the things to please the flesh. Say that in Swahili.
Yaani wanashawishika kwenye fahamu zao kufanya mambo ya mwili.
Amen.
Amen.
And that's why we get in trouble with God.
Ndipo tunapata matatizo na Mungu.
But they that are after the Spirit, they that are after the Holy Ghost,
Wale wanaofuata Roho Mtakatifu
the things of the Spirit.
wanajali mambo ya Roho.
There's a difference. That which is flesh, Jesus say, is flesh. That which is spirit is spirit.
Kilicho mwili ni mwili, Yesu alisema, kilicho roho ni roho.
It's a difference.
Kuna tofauti kubwa sana.
And God, we have to be in the Spirit
Inabidi tuwe katika Roho
if we want to make heaven our home.
kama tunataka mbinguni kuwe ndio nyumbani kwetu.
No flesh shall enter into heaven.
Hakuna mwili utakaoingia mbinguni.
Amen.
Amen.
I want you to read verse 6 and 7, please.
6 na 7. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. There's a difference.
Kuna tofauti.
To be in the flesh and not to have the Holy Spirit of God, the Holy Ghost,
Kuwa katika mwili na huna Roho Mtakatifu ni kifo, ni mauti.
is death. Because your mind, you're going to operate in the flesh,
Kwa maana akili yako itaenenda kimwili,
and God is a spirit.
na Mungu ni roho.
And they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Na wale wanaomwabudu wanapaswa wamwabudu katika roho na kweli.
Hallelujah. I know I'm telling the truth.
Amen.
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 And that's what he requires of his people.
Ndicho anachotaka watu wake waenende wafanye, kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Why? Because God is holy. Amen. And the works of the flesh are carnal.
Amen. Mambo ya mwili haya ya mwili ni ya kimwili sana,
And it's an enemy of God.
ni adui wa Mungu.
Those that operate in the flesh, they are of the world. And the world is an enemy of God.
Wale wanaoenenda katika mwili ni wako duniani, na dunia hii iko kinyume, ni adui wa Mungu, Mungu wa Israeli.
Amen. But God, you said, well, God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes upon him shall he loved the world.
Amen. Bwana Yesu.
Yes, he loved the world. Why? Because you are in the world and you need to be saved. You need his Spirit to make it to heaven.
Neno la Mungu lile katika waraka wa Yohana 3:16, ndiyo Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa nini aliupenda ulimwengu? Kwa sababu wewe uko ndani ya ulimwengu ili uweze kuokolewa.
He made a way for us to have salvation
Alitengenezea njia tupate wokovu
when he shed his blood on Calvary's cross for our sins.
alipomwaga damu yake katika msalaba wa Calvary.
At one time we were even, hallelujah, referred to as being heathen, outcasts, dogs.
Kuna wakati tuliitwa sisi, yani tuko nje kabisa, ni yani ambao hatuna imani.
But he made a way for us. For it was written in the word that the Gentiles shall see a great light, and him he will believe.
Ametengeneza njia. Imeandikwa kwenye neno la Mungu kwamba wale wasio Wayahudi mataifa wataamini na watakuja kwa Yesu.
Verse 7, did you read that?
Yes.
And it said, because the carnal mind, the flesh, the fleshly mind, say that, the fleshly mind
Yaani ufahamu, nia ya mwili ambayo ni mauti, ni adui wa Mungu.
is enmity against God, is an enemy of God. Is an enemy of God, the flesh, the fleshly mind that loves the world, that loves to please the flesh instead of God.
Ni adui wa Mungu. Mwili huu. Yaani akili ambayo inaenda kimwili, inayopenda ulimwengu, inapenda kupendeza mwili huu zaidi ya Mungu.
For it is not subject to the law of God, it's not subject to the word of God,
Haiwezi kutii neno la Mungu,
neither indeed can be.
wala haiwezi, haina uwezo wa kufanya hivyo.
Read 8 and 9, please.
8 na 9. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Bali lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Romans
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
8 and 8. So then, they that are of the flesh cannot please God. That's one. You can't please God in the flesh. Say that.
Huwezi kumpendeza Mungu katika mwili huu, ni katika Roho tu.
Only in the spirit. Number 9 is just as important.
Namba 9 ni muhimu kabisa pia kuliko nane.
But they that are in the flesh, but they are not in the, hallelujah, praise God.
Kama yeye but ye.
But ye are not in the flesh, but in the Spirit.
Yes.
If so be that the Spirit of God dwell in you. Now, if any man, this is important,
Lakini muhimu sana ile andiko.
if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his.
Inasema mtu awaye yote asipokuwa na Roho huyo si wake.
You could say all, you could be as sanctimonious as you want.
Unaweza ukawa unasema una utakatifu,
You may know the Bible back and front.
unajua Biblia mbele na nyuma, kushoto kulia, unanukuu maandiko, unaimba kama malaika.
You can quote scripture. You can sing like an angel. If you don't have the Spirit of Christ, if you do not have the Holy Ghost, you are none of his.
Kama huna Roho wa Kristo, kama huna Roho Mtakatifu, neno la Mungu hapa linasema huyo si wake.
You're on the outside looking in.
Uko nje unaangalia ndani.
Amen.
Amen.
Take me to the water and be baptized in the name of Jesus.
Nipeleke kwenye maji nibatizwe kwa jina la Yesu.
I need the Holy Ghost.
Nahitaji Roho Mtakatifu.
I need the baptism of the Holy Ghost and fire.
Nahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto.
You got to make up your mind.
Inabidi uamue.
Gird up your mind.
Yaani funga nira ya moyo, akili yako.
Amen. You got to make a decision.
Na mimi nifanye uamuzi.
What's right and what's wrong.
Nini ni chema, nini chema,
You got to save yourself from this untoward generation.
jiokoe na kizazi hichi kiovu.
That's what you got to do. That's what the man of God said on the day of Pentecost.
Ndicho mtumishi wa Mungu alisema siku ya Pentekoste.
Amen.
Amen.
Let us go to, which verse did you finish?
I finish 9.
Okay. And I want you to read 10 and 11.
10 na 11. Na Kristo,
We're going to get through these verses and we'll go to the next part of the lesson.
yes. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa na Roho wake anayekaa ndani yenu.
And if Christ be in you, the body is dead because of sin, but the spirit is alive because of righteousness, that which is good.
Yes.
If is a condition.
Kama ni sharti.
It's like making a decision. If the Spirit of God is in you.
Yaani kama Roho wa Mungu yuko ndani yenu.
If it's not in you, it's just the opposite.
Kama yuko ndani yenu kinyume, hutafanya chochote chema au kitakatifu.
You're not going to do anything righteous. You're not going to do anything holy. You're going to cater to the world and you're going to cater to the flesh.
Utaenda kimwili na kusawasawa dunia hii,
Because you have nothing to control that.
kwa sababu huna cha kutawala.
And your mind is made up to do that.
Akili yako imetengenezwa kufanya hivyo.
Remember, you're being fleshly and being carnal, you're in opposition with the Word of God.
Wewe ukiwa kimwili uko kinyume na neno la Mungu.
You're not subject to the law of God.
Hauwezi kutii neno la Mungu, sheria za Mungu.
Amen. But the Spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you. If the Spirit of God dwell in you that raised up Jesus, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal body by his Spirit that dwell in you.
Yes.
Amen. We talk about the resurrection.
Amen.
We talk about our desire in our mind to be with God.
Tunazungumzia kuhusu ufufuo, kuhusu mapenzi yetu, mashauku yetu kuwa na Bwana Yesu.
The Spirit, the hallelujah, the scriptures support what I'm saying about being born again of the water and of the Spirit.
Maandiko yanasapoti nilichosema, yani kuwa katika kuzaliwa katika roho na maji.
The scriptures support what I'm saying about having the Spirit of God to be subject to God and not the world.
Maandiko yani, ninahakikisha kabisa maandiko yanaonyesha kabisa nilichokuwa nasema sahihi kwamba tunapaswa kuzaliwa mara ya pili.
And how the mind can affect the body,
Jinsi ambavyo ufahamu unaweza ukaathiri mwili, akili
and to the point that it's not, hallelujah, that it's not subject to the word of God to even want to be saved.
ambayo yani haiwezi kutii neno la Mungu, hana wala haitaki kuokolewa.
Amen.
Amen.
I want you to read 14 and 16, please.
14 na 16. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
For as many that are led by the Spirit of God, they are the sons of God. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God.
Amen.
Like I said, when people see you,
Kama nilivyosema, watu wakikuona wanapaswa wamuone Yesu.
they should see Jesus. They should know that you're a child of the Lord, that you're a Christian, that you're a child of God.
Inapaswa wajue wewe ni mtoto wa Bwana, wewe ni Mkristo, wewe ni mtoto wa Mungu.
When you open your mouth, they should know that you're a child of God.
Ukifungua kinywa chako wajue wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Amen.
The devil, he knows the word and trembles.
Shetani analijua neno na anatetemeka.
The devil, he made it clear
Yaani shetani aliweka wazi
when some Jews tried to exorcise a demon,
kwamba Wayahudi walijaribu kutoa shetani pepo yule,
and they did not have the Holy Ghost.
na hawakuwa na Roho Mtakatifu,
They did not have the Spirit of God.
hawakuwa na Roho wa Mungu.
He said, Peter I know, John I know, but who are you?
Akasema Petro namjua, Yohana namjua, wewe ni nani?
And he jumped on them and tore them up.
Aliwararua vizuri sana, aliwavuruga.
He terrorized them. A great fear came over the people.
Hofu ikawajia watu,
They started burning their witchcraft books.
wakaanza kuchoma mambo yao ya uchawi, vitabu vyao.
Added up to be a whole lot of money.
Ilikuwa na hela, thamani ya hela nyingi sana.
The fear of God came over them.
Hofu ya Mungu ikaja juu yao.
Peter I know, Paul I know, but who are you?
Petro namjua, Paulo namjua, wewe ni nani?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Read 17 and 18, please.
17 na 18. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Okay.
18, 18.
Yes, please.
Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwenu.
Now, it says, and if children, if, condition again, if you are a child of God,
Hayo ni masharti, kama tu watoto wa Mungu
then you're heir of God, hallelujah, then heirs of God, and joint heirs with Christ.
basi tu warithi.
Amen. You have an inheritance among them that are sanctified, being an heir with Christ and with God.
Una urithi kati ya wale walio wateule, ukiwa mrithi wa Kristo kwa mbele za Mungu.
Amen.
Amen.
If so be that we suffer with him, that we may be glorified together. For I reckon that the suffering of this present time, amen, are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in that day.
Yes.
What we going through today
Tunaopitia siku ya leo
is just something minor,
ni vitu vidogo sana, kitu kidogo sana.
because it's going to come a time that when Jesus comes,
Utakuja wakati ambapo Yesu atakuja.
what's going on today and what's going on around you is not going to matter at all. Oil shortage, shortage of food, war, fighting, so forth.
Kinachoendelea leo sijui hamna chakula, sijui vita.
Only thing that matters is when Jesus comes,
Kitakachokuja ni kwamba Yesu akija,
the glory that will come with him,
utukufu utakaokuja naye,
hallelujah, him receiving his church, and the judgment that will be brought upon this world.
yeye akipokea kanisa lake, na hukumu itakaokuja kwenye dunia hii
It won't be compared to the glory which shall be revealed.
haitafananishwa na utukufu ule utakaofunuliwa.
Praise the Lord.
Haleluya.
Just Concludes part 3 of our lesson.
Hapa tunamaliza sehemu ya tatu ya somo letu.
Gird up your mind.
Funga akili zako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.